Kila rangi au umbo au jinsia ambayo wewe unayo, Mungu amefanya kwa ustadi na kwa usahihi. Unapokataa kuwa wewe una rangi hiyo inayoitwa nyeusi, unataka uwe mweupe kama papai au mzungu, unabadilisha kila kitu, utaka ufanane na kitu kingine, unamsaisha aliyekuumba kwa mfano na sura yako. Unapokataa kuwa na nywele zako hizo sio za kachumbari, sio za kipilipili, alafu unataka kuwa na nywele za blonde kama za wazungu, unamsaisha yeye aliyekuumba, na hiyo utatoa hesabu. Nena kwa lugha, omba unavyoweza kuongea lugha za malaika, kile ulichokifahamu. Siku ikifika kwenye geti la kwenda mbinguni, atakaye kuzuia ni shetani, sio Mungu. Yesu hana muda na hiyo. Shetani atasimama na Biblia, anasema imeandikwa, Mungu alikuumba kwa mfano wake na sura yake. Je, hii ni sura ya Mungu au umejitengenezea? Mungu alipoweka kope na nyusi ukaziondoa? Mungu alipokuweka nywele zako hizo fupi au za aina fulani, ukaamua kuweka makatani kwenye kichwa chako au manyoka kwenye kichwa chako unatembea nao? Mungu alipokuumba uwe msichana au uwe mwanamke ukataka uwe mwanaume. Alipokuumba uwe mwanaume unataka kuwa mwanamke, kitu ambacho hakiwezekani. Unamsaisha Mungu. Unaona Mungu alikosea kuweka hivyo viungo vya uzazi kwako. Kuna watu wanakataa hivyo.